Ushiriki wa vijana wote katika kongamano la kitaifa ambalo litafanyika Mbeya. Na kongamano hilo litafanyika siku ya tarehe 19 mpaka tarehe 24. Tunategemea sana viwawa wote kama hivi tulivyo siku ya leo tuweze kushiriki katika kongamano hilo. Lakini tofauti na hapo, tutakuwa tuna leo tutaenda kupata timu ambayo itaenda kushindana kitaifa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo ndo tutaenda kuitambua timu ambayo itaenda kushindana kitaifa. Tunashukuru Mungu, kongamano la mwisho ambalo lilifanyika jimbo Katoliki la Tabora tulishika nafasi ya pili, lakini lengo letu ni kuhakikisha tunaenda kushika nafasi ya kwanza. Ndio maana tumeandaa bonanza hili. Lakini jambo lingine ambalo ni la msingi sana, sisi vijana ambao tumefika leo, twende tukahamasishe vijana wengine kutoka parokia zetu ili waweze kushiriki kongamano la kitaifa. Hatujawahi kufeli Dodoma. Sasa niwaombe kupitia kongamano hili, naamini bonanza hili ambalo tunalifanya leo iwe ni chachu kwa kila kijana aweze kushiriki katika kongamano hilo. Lakini tunategemea kupeleka zaidi ya vijana 500 jimbo Katoliki la Mbeya. Kwa hiyo niwaombe sisi kama viwawa tuchukue kama fursa. Tunaweza kuona tunafanya jambo dogo sana, lakini majimbo mengine wanashangaa, wanasema jimbo la Dodoma mnawezaje kufanya mambo makubwa kama haya? Unaweza kuwa ukikaa hapo au unatembea huko, haujui namna gani majimbo mengine wanatuchukulia. Sisi kama jimbo kuu Katoliki la Dodoma tumekuwa ni mfano kwa majimbo mengine. Hakuna kitu kama hicho ambacho kimefanyika kwenye majimbo mengine yote 54 nchi nzima. Kwa hiyo niwaombe sana kongamano hili iwe chachu na kwenda kuhamasisha vijana wetu ili waweze kushiriki katika kongamano hili. Lakini amezungumza katibu vizuri sana, hatujaja kushindana, ila tumekuja kufurahi katika Kristo. Isije ikatokea wewe Yanga au Simba unataka ushindane kwa kumuumiza mwenzio, au unataka ushinde kwa kuleta mamluki. Hapana, tumekuja kufurahi. Yeyote atakayekuwa ameshika tutamshangilia wote. Mimi mwenyekiti, naomba kukiri mimi ni mshabiki wa Simba, lakini na katibu wangu ambaye yeye ni mshabiki wa Yanga
Yuko
mdadidadi, lakini wote tunaishi kwa upendo pasipo kuvuruga chochote ambacho tunaendelea nacho katika tukio hili la leo. Na kama unaweza kuona, katibu anaratibu, mwenyekiti nipo, lakini nipo na viongozi wengine watajitambulisha kila mmoja, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza lile ambalo tunataka kulitimiza kama jimbo Katoliki la Dodoma. Hili jambo limekuwa ni kubwa sana, mnaweza mkaona ni dogo, lakini siku ya leo majimbo yote yanafuatilia jimbo kuu Katoliki la Dodoma tunafanya nini siku ya leo. Kwa hiyo tuwaombe tuzingatie usalama, tuzingatie mapendo kama ilivyo kauli yetu kama viwawa, ili tuweze kuhakikisha kwamba Tukio la leo halichafui na haliharibu taswira ya vijana katika jimbo letu. Tulikuwa tunategemea tuwe na baba mkurugenzi, lakini kwa siku ya leo kwa bahati mbaya sana amepata dharura, yuko Dar es Salaam kwa mambo mbalimbali, lakini ametupa baraka zote, lakini maaskofu wote wametupa baraka zote kwa hili tukio ambalo tunalifanya siku ya leo.